Ukweli ni kwamba kila mmoja wetu ni mtu wa kipekee kwenye eneo ambalo Mungu amemuumba na amemuandaa kuweza kuishi na kupata matokeo. Kinachotokea ni kwamba watu wengi hawajazoezwa kuamini hivyo, kuwaza hivyo na kufanya kazi kwa namna hiyo. Kwenye hii session naenda kushare na wewe mambo manne ya msingi ambayo unatakiwa kuya-apply kwenye maisha yako kila siku ili kuwa mtu wa kipekee kwenye eneo lako, kuweza kupata matokeo makubwa na mafanikio na kuwa na impact kwenye generation yako, kwenye wakati wako. Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ni kuweza kuwa sehemu ya kitu fulani kikubwa kuliko maisha yako. Inawezekana ukaliita kusudi la maisha, ama ukaiita ndoto, ama ukayaita maono. Lakini jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ili kuweza kuwa na ufanisi na kuweza kufanikiwa sana kwenye eneo lako, ukiwa kama mtu wa kipekee ambaye umeumbwa na Mungu kukaa sehemu fulani na kupata matokeo makubwa, lazima uweze kuconnect na kitu kikubwa kuliko mahitaji yako. Unapokuwa unaenda kwenye biashara yako, unapokuwa unaenda kwenye kazi yako, lazima uwe na mtazamo wa kuona faida unayoipata kubwa kuliko mahitaji yako. Watu wanaokutegemea waweze kunufaika, jamii iweze kunufaika, taifa liweze kunufaika. Lazima uweze kujiconnect na kitu ambacho kwa lugha ya Kiingereza tunakiita good cause, kusudi jema, jambo fulani kubwa ndani ya jamii yako. Inawezekana ni kusaidia watoto yatima. Inawezekana ni kuhakikisha kwamba wakulima wanapata pembejeo za kilimo. Inawezekana ni kuhakikisha kwamba tuna shift kutoka kwenye uchumi wa wakati tunaingia uchumi wa kiwango cha juu. Inawezekana unasaidia labda wamama na watoto kuweza kuwa na afya nzuri. Lakini mwisho wa siku lazima uwe umeconnect maisha yako, kazi zako, biashara zako na good cause. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, lazima uweze kufanya maisha yako kwa kanuni za asili. Kuna kanuni ambazo zinaongoza maisha hapa duniani, zinaitwa universal laws. Lazima uweze ku apply maisha yako na kazi zako ndani ya hizi kanuni za asili. Kwa mfano, kanuni namba 1 ni kanuni ya upendo. Sijui kama umewahi kufikiri kwamba upendo unaweza ukahitajika kwenye kazi, kwenye biashara, nje ya mambo ya mafamilia na mahusiano, kwenye kazi na kwenye eneo la biashara. Ukweli ni kwamba it is very true. Unahitaji kuwa na upendo kwa watu ambao unafanya nao kazi. Unahitaji kuwa na upendo kwa watu ambao unawauzia. Unahitaji kuwa na upendo kwa mwajiri wako. Unahitaji kuwa na upendo kwa wafanyakazi wenzako, kwa sababu upendo ni kama ndio universal language ya humanity. Ukiona ongelea ubinadamu, ubinadamu wote umefichwa kwenye upendo. Ndio maana kanuni kubwa mbili ni hizo: mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, mpende jirani yako kama ambavyo unajipenda. Vile ambavyo unataka watu wengine wakupende ndivyo ambavyo unatakiwa kuwapenda watu wengine. Ukimpenda mteja wako, hauwezi ukamuuzia kitu cha ovyo. Hauwezi ukaifanya kazi yake kwa kulipua. Hauwezi ukamtajia bei ambayo itamuumiza. Kwa hiyo kuna kanuni za asili ambazo ukizizingatia zinakuweka kwenye position ya kuweza kupata mafanikio. Ukizingatia zinakupa haki ya kuweza kudai mafanikio. Kanuni nyingine ni kanuni ya kuheshimu mamlaka. Moja kati ya changamoto kubwa hasa kwa vijana na watu wenye uwezo ni kuheshimu mamlaka. Watu wengi tunapenda kuwaheshimu watu ambao kwa namna moja au nyingine wanatuvutia kuwaheshimu, lakini wale ambao tunahisi hawastahili kuwaheshimu tunagoma kuwaheshimu. Inawezekana ni mzazi, inawezekana ni bosi wako, inawezekana ni askari, inawezekana ni mtu yoyote ambaye yuko kwenye position of authority. Moja kati ya jambo la uhakika kabisa ni kwamba kila mamlaka iliyoko duniani, kila mamlaka iliyoko duniani iko hapo ilipo kwa sababu Mungu ameiweka. Kwa hiyo kama utakuwa unapingana na mamlaka yoyote, maana yake unapingana na oda ya Mungu kwenye uumbaji wake na hauwezi ukawa salama. Kwa hiyo unatakiwa kujifunza kuheshimu mamlaka. Kanuni nyingine ambayo nimetokea kuipenda sana siku hizi, mkufunzi wangu mmoja aliishare akasema, honesty is a good policy. Kusema ukweli ni mkakati bora kuliko mikakati yote. Na mara zote unatakiwa kujifunza kusema ukweli. Kitu kimoja cha kipekee ambacho nimekuja kugundua, unapomdanganya mtu Labda tu waamue kukuachia, yani aone kwamba okay, umeamua kunidanganya, acha nijifanye mjinga.
Lakini ukweli ni kwamba mtu anajua, kwa sababu unapomdanganya mtu, cha kwanza sauti yako inabadilika kwa namna fulani, yani kuna temper fulani kwenye sauti huwa inabadilika. Kwa hiyo usijidanganye kwamba una akili nyingi za kuweza kudanganya bosi wako, una akili nyingi za kuweza kumdanganya rafiki yako, una akili nyingi za kuweza kudanganya wateja wako, una akili nyingi za kuweza kudanganya business partners wako. No, never, don't do that. Ukweli utakuweka huru mara zote. Jifunze kusema ukweli. Kwa hiyo hizi kanuni tatu na kanuni nyingine nyingi ambazo kama hizo ndizo ambazo ukiziapply kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, siku zote utakuwa ni mtu mwenye ujasiri, mwenye uhakika, kwa sababu hauna tatizo na mtu, hauna sehemu ambayo umedanganya, hauna mawaa na mtu yoyote. Utastand boldly, utafanya mambo yako kwa uhakika na utafanikiwa sana kwenye jambo ambalo unalifanya. Jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba unashirikiana na watu smart, watu wenye nidhamu na watu ambao wanauelekea wa maisha kama kule ambako unaelekea. Lazima uelewe kwamba hauwezi ukafanya maisha peke yako. Kama unajaribu kufanya jambo kubwa na maisha yako, kama unajaribu kufanya kitu fulani kikubwa kwenye biashara yako, hauwezi ukakifanya hicho kitu peke yako. You have to have a team. Lazima uwe na watu ambao unashirikiana nao. Inawezekana ikawa ni wafanyakazi ambao umewaajiri au ni washirika ambao mnashirikiana kwa makubaliano mengine nje ya kuajiriana, lakini mwisho wa siku unahitaji kufanya kazi na watu. Na unapokuwa unafanya kazi na watu, make sure una pick watu ambao wanaendana na vitu ambavyo unavifanya, wanaendana na nidhamu yako, wanaendana na maono na kusudi ambalo unalitumikia kwenye maisha yako. Na jambo la mwisho ni kuhakikisha unafanya sehemu yako. Watu wengi wana kawaida ya kumuomba Mungu vitu ambavyo wanapaswa kuvifanya. Hautakiwi kumuomba Mungu kwenye sehemu ambayo unatakiwa kuweka bidii. Sehemu ambayo unatakiwa kuwajibika sio sehemu ya kumuomba Mungu. Kuna sehemu yako na kuna sehemu ya wewe kumuomba Mungu. Kwa hiyo hakikisha sehemu yako unaifanya yote. Unaifanya kwa bidii, unaifanya kwa nidhamu, unaifanya kwa uaminifu. Ukimaliza sehemu yako, una haki ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia, Baba, nimefanya sehemu yangu, sehemu iliyobaki naomba wewe uweze kufanya. Nikuhakikishie, kama utatembea na hayo mambo manne ya msingi, utakuwa mtu wa kipekee, utakuwa mtu wa tofauti, utakuwa mtu mwenye nguvu, utakuwa mtu mwenye uhakika na utafanikiwa sana kwenye kitu ambacho unakifanya. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.